Guys, mambo vipi? Karibuni tena leo kwenye YouTube channel yangu. Nashukuru sana kwa support yenu mnayonipa. Mungu awabariki sana. Na kama ndo unajiunga na kipindi changu, usisahau kusubscribe. Hapo chini kuna kidude kimeandikwa subscribe, unabonyeza. Vile vile usisahau kubonyeza kile kitufe ambacho kina alama ya kengele. Usisahau kulike, usisahau kushare na marafiki zako. So mi sio mwingi wa maneno, huwa napenda kwenda moja kwa moja kwenye point. So leo nataka niwafundishe jinsi ya kujikinga na michirizi wakati wa ujauzito. Unajua, unapobeba ujauzito, wanawake wengi ndipo wakati tunapopata michirizi. Sometimes michirizi inasababishwa na unene wa mwili, kuongezeka kwa mwili, na ujauzito ni mojawapo ya kuongezeka kwa mwili. Kwa mfano ukija kwenye tumbo, tumbo linatanuka, so unaweza ukapata sio lazima wote, lakini wengi, asilimia nyingi wanapata michirizi. Vile vile sehemu zingine ambazo unaweza kupata michirizi ni kwenye mapaja, kwenye boom na nini, kwenye matiti unaweza ukapata michirizi. So leo nataka niwafundishe jinsi ya kujikinga. Ukijijua tu ni mjamzito, ni namna gani unaweza ukajikinga na tatizo hili la michirizi. Unapojigundua una ujauzito, hata kama ni wa miezi miwili, jaribu kutafuta mafuta ya nazi. Unaweza ukatumia parachuti au minala, lakini bila kusahau vidonge vya vitamini E. So unaweza ukachukua, unachotakiwa kukifanya kama unatumia parachuti, tuseme hii si ndio yako ya parachuti. Hii ni parachuti ndogo, sio ile kubwa, ndogo. Na utatumia vidonge vya hivi vya vitamini E, vidonge 16. Unavitobolea vyote kwenye hii chupa yako, zeni unatikisa. Ukishatikisa unakuwa unapaka haya mafuta kila siku, kila siku. Asubuhi ile ukiamka, ukishaoga, paka sehemu ya tumbo lako. Kama ni gumu kwenye matiti, paka kwenye nini, kwenye makalio, hizi sehemu za nini chini ya tumbo, napo pia hizo sehemu huwa zinapata michirizi. So unakuwa unachukua kiasi unapaka, na usiku unapaka ile asubuhi, unapaka pia na usiku wakati wa kulala. Paka sehemu hizi pia, hizi unaweza ukapata michirizi pia, hizo sehemu unakuwa unapaka. Yaani paka kuanzia mimba yako ina miezi miwili mpaka miezi 9, hakika michirizi haitatokea. Maana michirizi inatokana na mwili kutanuka, afu mwili unakuwa mkavu, unakuwa umekosa kitu cha kumoisturize ngozi, ndio maana unajikuta unapata hilo tatizo. So kitu kingine ambacho napenda ni kuwashauri, kama una michirizi, chukua vidonge vya aspirin, visage, tafuta na bio oil. Nitawaonesha bio oil, lakini hapa sina bio oil. Yale mafuta changanya, au ukikosa bio oil tumia tu mafuta ya nazi. Unachukua vidonge vyako vya aspirin, hata vidonge 10, unachukua na chupa yako yote hii ya mafuta unachanganya, unakuwa unapaka kwenye michirizi yako kila siku, kila siku. Itakusaidia michirizi yako kufifia na baadaye kabisa kupotea. Mimi nilipata michirizi nilipokuwa na ujauzito wa mwanangu, lakini saizi michirizi yangu sio ilivyokuwa zamani, na nina muda mrefu natumia, lakini michirizi yangu imefifia kiasi kwamba mtu ni vigumu kunijua nina michirizi, au anaweza akahisi nataka kuanza, ila sina, ila ilikuwa imepasuka kiukweli ukweli. So ni vizuri ukafuata ushauri wangu. Ni hicho tu nitaka kushare na nyie, ninawapenda sana. Leo nimebana vinywele vyangu, si nimebana vizuri, nimerefusha mwenyewe. So ni hicho tu nitaka kushare na nyie, ninawapenda sana. Usisahau kusubscribe, vile vile msisahau kunisupport kwenye channel yangu mpya ya Neema Duduma Lifestyle. Ninawapenda sana. See you kwenye next video. Bye.